Na TFF Media Day Bonanza ambayo itafanyika Jumapili ya Desemba 6 kuanzia saa 3 asubuhi kwenye viwanja vya Leaders Club hapa hapa Dar es Salaam. Kwa nini tumekuja na TFF Media Bonanza? Kwa maana ya TFF Media Day. Lengo kusema kweli ni kuthamini na kutambua mchango wa vyombo vya habari katika shughuli zetu za maendeleo ya mpira wa miguu. Vyombo vya habari ni moja wa wadau wetu wakubwa katika kutangaza na kufahamisha wadau wa mpira wa miguu kuhusiana na kile ambacho TFF tunakifanya. Kwa hiyo shughuli hii ni kwa ajili yenu ninyi waandishi wa habari au vyombo vya habari. Kwa hiyo mbali ya kutangaza, tunawaalika rasmi hiyo tarehe 6 siku ya Jumapili, na tutatumia siku hiyo mbali ya kuwakutanisha watendaji wa vyombo vya habari, wahariri, waandishi, lakini vile vile kutakuwa na viongozi wakuu wa TFF kwenye shughuli, wakurugenzi na wafanyakazi wote wa TFF, tupate muda wa kuzungumza nje ya shughuli za kawaida za kazi. Maana tukikutana kila siku ni maswali, ni majibu. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri kukaa na kufahamiana vizuri. Lakini vile vile tutakuwa na partners wetu wengine katika shughuli za mpira wa miguu tutakuwa nao. Kwa hiyo shughuli zitakuwa nyingi. Tumepanga kuanza hiyo asubuhi saa 3 kwenda mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo vile vile tutumie fursa hii kutoa tangazo rasmi kwamba shughuli zitakazokuwepo ni mechi za mpira wa miguu zitaanza hiyo asubuhi mpaka jioni, lakini tutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba, tutakuwa vile vile na muziki na shughuli zingine mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa vile vyombo vya habari ambavyo vingependa kuingiza timu kwenye hiyo TFF Media Day Bonanza, basi watawasiliana na ofisa habari na mawasiliano wa TFF moja kwa moja, kusudi siku yenyewe ya tukio inapofika tuwe tuna ratiba, tutapeana utaratibu vitu gani vinafanyika ili tusherekee vizuri na tupongezane kama TFF na vyombo vya habari. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo tunao, na hii itakuwa ni shughuli ya kila mwaka. Kwa hiyo tumeianza, lakini itakuwa inafanyika kila mwaka. Lakini mahali popote pale kwenye mpira wa miguu mshindi kuna kitu anakipata. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatutaki kudeclare ni kitu gani, lakini ushindi hawezi kuwa point 3 tu au knockout, lakini mwisho wa siku yule ambaye anatokea mwisho kuna kitu atakipata. Tutatangaza kadri siku zinavyokaribia. Timu itakuwa moja. Of course moja ya nani kubwa ambayo tunayo sasa hivi TFF ni kupromote mpira wa miguu wa wanawake. Lakini tumefanya survey haraka haraka kwenye media, tumekosa timu za wanawake. Kwa hiyo kwa maana hii kwamba timu itakuwa ni moja. Lakini kama ni timu ni moja wanaweza wakachanganyika vile vile, hakuna tatizo kwamba mnachanganyika wanawake na wanaume, mna form timu moja, bado yote inaruhusiwa. Kwa hiyo as we go along huko mbele tutaona jinsi ya kuboresha zaidi na kutoa nafasi zaidi kwa